Vijana zaidi ya 300 kutoka nchi mbalimbali wamekutana pamoja katika fukwe za Kunduchi kwa lengo la kupanda miti aina ya mikoko ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Akizungumza wakati wa upandaji wa miti hiyo Oktoba 6, naibu kamishna wa uhifadhi wa misitu Zainabu Bungwa amesema upandaji miti huo utasaidia kupunguza mafuriko. Amesema miti hiyo ya mikoko pia inasaidia kunyonya hewa ya carbon zaidi kuliko miti ya kawaida. Ameongezea kuwa kwa kusema pwani ni eneo hatarishi kwa uharibifu wa mazingira na wao wakala wa misitu wanapewa dhamana na utaratibu wa hewa ukaa ili kuendana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa upande wake, mkurugenzi wa uongozi wa vijana kimataifa Ejad Hamadi amesema ni muhimu kulinda ardhi ili kujilinda na mmomonyoko wa ardhi. Naye mwanzilishi wa taasisi ya Hope Foundation Shamimu Nyanda amesema ni jukumu lao kama vijana kuhakikisha ya kwamba wanatunza mazingira na kuiweka Tanzania kuwa safi na salama kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kongamano hili limedumu kwa takriban siku 4 hapa nchini na leo ni siku ya tatu ambapo vijana hao wamepewa mafunzo mbalimbali juu ya kutunza mazingira.
Kwa niaba ya Profesa Dos Santos Silayo ambao ni kamishna wa uhifadhi Tanzania, naomba niseme tu kwamba tukio hili limekutanisha zaidi ya vijana zaidi ya 500 ambao watakuwa hapa kwa siku 5. Leo ni siku ya tatu, lakini pia tumepanda miche ya mikoko. Na miche hii kama unaoiona ndugu mtangazaji, ni miti ambayo ukiangalia tumeipanda pwani. Na ni kwa nini ni pwani? Misitu ya mikoko uwezo wake wa kunyonya hewa ya kaboni ni mara 4 mpaka mara 10 ya zaidi ya misitu mingine. Kwa hiyo tukaona sasa, kwa sababu vijana waelewe umuhimu, ni bora tuje tupande miti ya mikoko hapa pwani. Lakini kwa nini pwani? Pwani ni maeneo ambayo ni hatarishi. Misitu hii unayoiona ndiyo inazuia momonyoko, lakini inazuia athari zote za mabadiliko ya tabia nchi, lakini ni misitu ambayo endapo ikitunzwa vizuri inaweza kusaidia ustahimilivu wa Tanzania, lakini ustahimilivu wa dunia. Na sisi Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania dhamana hiyo tumepewa, lakini pia hivi karibuni tumekuwa na kanuni na miongozo ya biashara ya hewa ukaa. Kwa hiyo tukio hili ambalo tunapanda miti ni kiashiria kwamba tuko tayari na tutaendelea kuwa tayari kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa ajili ya kupanda miti, kuitunza, lakini si kuitunza tu, kuhakikisha kwamba inakuwa ni stahimilivu, inatumika kwa kizazi cha sasa na cha baadaye. Hivyo tunahamasisha Watanzania wenzangu na hasa vijana, na nikisema vijana ni kuanzia umri wa mwaka mmoja mpaka miaka 30. Tumeongezewa muda mpaka miaka 35. Kwa hiyo vijana wote ambao mnanisikiliza, ninaomba muungane na vijana hao ambao wamekutana kwa Tanzania nzima na dunia nzima, muweze kuendelea kuhifadhi misitu hii kwa kizazi cha sasa na cha baadaye. Tuweze kupata vipato, tuweze kuhifadhi mazingira, lakini pia tuweze kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zinazikumba nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania.
We have put together 200 young people and speakers from 24 countries and 300 another virtual delegates who have gathered to collectively explore how young people can expand their knowledge about climate science, build their leadership skills, and design projects that contribute to climate mitigation or adaptation. Mangroves are critical because they serve as coastal protection and they also sequester excess carbon dioxide. And we have brought the delegates here for mangrove plantation so that they can demonstrate that young people can take ownership of their future and through mangroves restore and demonstrate a commitment towards a better, greener planet.
Sisi kama vijana kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza kwa siku mbili tatu hizi ambazo tumeweza kufanya mkutano wetu wa The Global Youth Climate Summit, na tumejifunza kwamba sisi kama vijana tuna jukumu la kuweza kusaidia serikali kupambana na mabadiliko ya tabia nchi na sio kukaa kwa kusubiri na kulaumu. Na baadhi ya vitu vingine tuliweza kujifunza, tumejifunza kuhusu masuala ya renewable energies ama tunasema nishati mbadala, na jinsi gani ambavyo tunaweza tukaifanya ikawa ni endelevu na ikawa ni accessible kwa watu wote, kwa wanakijiji.
Pamoja na watu tunaokaa Dar es Salaam of course, na pia tumeweza kujifunza kuhusiana na masuala tunayoita intergenerational conversations ama collaboration in climate action, ambapo tunazungumzia majadiliano baina ya vizazi vya zamani na vizazi vya sasa, ambapo tunasema ni vijana na wazee, jinsi gani ambavyo tunaweza kushirikiana katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Na siku ya leo tumekuja kwa kushirikiana na TFS, tumeweza kujumuika hapa kwa ajili ya kupanda mikoko, kwa sababu mikoko inasaidia sana katika unyonyaji wa gesi ya ukaa compared to terrestrial forests, na ndio maana tumeweza kuchukua jukumu hilo na kusema kwamba tunahitaji at least kupanda mikoko na kuweza kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Hili ni kuwatia wito ama kuhamasisha vijana kwamba utunzaji wa mazingira hauna jinsia, utunzaji wa mazingira hauna serikali, utunzaji wa mazingira hauna mzee wala kijana, bali ni sisi sote kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunapambana na mabadiliko ya tabia nchi.